Umeamua kunidhalilisha. Umeamua kunitukanisha wewe na mdogo wako, kunitoa mimi kuacha shughuli zangu za maana kuja kwenye jambo la kipuuzi kama hili, si ndio?
Mjomba, mimi sijategemea kama itakuwa hivi mjomba. Mimi sijategemea kama itakuwa hivi.
Kafunga geti. Sitaki mama jirani zako wajue ninachotaka kukizungumza hapa.
Mjomba, mimi sijategemea kama itakuwa hivi. Na haya mambo yote kayataka mdogo wangu mimi. Mimi sijui kabisa kama kuna mambo taratibu.
Hakuna cha kaka. Wewe pakuoa hujapaona? Bilali, wewe una akili kweli? Hivi wewe kweli mtu na akili zako unanileta sehemu kama hii uzunguni, unasema unakuja kuoa wewe mahali ng'ombe 12 mpaka amefika katika ng'ombe 8. Wewe kweli inawezekana mambo haya? Yaani mimi kuja kuoa ng'ombe wa 8 au mimi mjomba, wewe una hadhi ya kuoa mwanamke mwenye ng'ombe 8?
Kweli haiwezekani.
Mimi naweza kutoa ng'ombe yao? Baba yako kafa, wewe mtoto wa dada umeachiwa sawa. Ndio ng'ombe 8. Sikiliza, umenitoa nyumbani kuniambia ka mjomba mimi naoa uje kwenye kufunga pamvu, na kuja hapa naambiwa mimi mahali ng'ombe 8. Si umenivua nguo mjomba?
Kaka nisaidie kaka.
Na kwanza nikwambie tu mdogo wangu, Bilali.
We mama yako kaolewa kwa bei gani?
Asifa.
Shilingi 1750, 1750.
Ufahamu? Wewe umeoa kwa bei gani?
75,000 na nimelalamika.
Umeona? Wewe kwani uko sawa sawa? Wametukaribisha tuna pilau ambayo sisi tunakula kila siku kuu. Hiyo familia. Au si wauaji wa mafuta?
Sio familia. Sio familia mjomba.
Watu wanakula vizuri. Mjomba juisi imekubali mjomba.
Mimi nimeiona mjomba na umejiramba.
Umeiona mjomba juisi? Mjomba sukari. Unataka ng'ombe nane? Wewe una akili kweli sasa mjomba? Umekuja Hamidu kweli?
Lakini sasa nimekuelewa mjomba. Sasa mjomba, tatizo liko wapi sasa?
Tatizo lipo sehemu moja tu kwenye ng'ombe na hizi korokoro zingine. So kanzu, mimi kanzu sio shida. Kuoa kwenye masharti ya ndoa nguo sio shida. Shida ng'ombe. Kwa hapa mjomba umenivua nguo, acha niende.
Mjomba samahani, mjomba.
Usiseme hivyo mjomba, unanizalilisha hapa, tupo ugenini.
Kwa hiyo kama ugeni ndo ni story dukuduku langu. Wametukaribisha tu pilau. Hapo ndo hatujakuja kuoa, wametupa pilau, chakula ambacho sisi tunakula mpaka sikukuu.
Pilau.
No sense.
Na mjomba.
Ah, niache mie.
Nisikilize. Wewe umeyataka uibadilishe utaratibu. Mimi nilikwambia angalia familia za kuoa mdogo wangu.
Sawa, lakini kila kitu kishakaa sawa sawa, usio na wasiwasi.
Kisha kasa wa nini ng'ombe nane? Ng'ombe nane mjomba anaweza kutoa ng'ombe nane?
Wewe niamini.
Wewe, hebu twende huko.
Mjomba, mjomba. Mjomba.
Sasa nikwambie.
Nauli ya kunipa mimi kurudi zangu Kisarawe unayo?
Ah, nitakutumia.
Unaona? Ikiwa nauli tu 750 kurudisha mimi Kisarawe unaenda kuingia katika familia tata, familia gari zimejipanga kama draft au kete za bao. Wenzio na magari mpaka kuelekea chooni. Mjomba umeona juisi mjomba? Mjomba umeona wali ule mjomba? Unataka utafute hela usafiri, unataka utafute hela sijui ya kulisha watu, hela ya mashe. Mjomba unaweza mjomba? Familia hiyo mjomba, angalia kuhangaika kwani muulizege wewe. Umesikia? Jogoo wapi kwa utitiri, mbuzi riziki haivuti kwa kamba. Njoo muoe Kibisawala kule.
Muda umefika. Agasti 30, tukutane live kuanzia saa 2 kamili asubuhi ndani ya Kishki TV.